Nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuomba msaada wa kijeshi kwa nchi ya Chad, swala ambalo limeibua maswali mengi sana miongoni mwa wachambuzi wa maswala ya kisiasa na kiusalama. Nilifanya mazungumzo na Kapele Mutachi, ni mchambuzi wa maswala ya kisiasa. Nilitaka kupata mtazamo wake kuhusiana na hatua hii ambayo imechukuliwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kapele alianza kwa kunijibu.
Tukienda mbio mbio kufatana hali yenyewe inayopitika Kongo kuhusu vita yenyewe inayoendelea ya chama cha M23 wala M23, na ukiangalia hali ya serikali ya taifa gisi imeenda kushindwa vita kuanzia huko Bunagana mpaka gisi tunapofika leo, tunaambiliwa kama wamekwenda kuchukua mji wa Bukavu. Na wazia serikali kwa kutaka kwenda kufanya serikali yenyewe isiende kuangushwa na waasi. Na wazia decision yenye serikali imeenda kufanya ni nzuri, inaweza ikasaidia, ila pana habari zenye tunazosikia sasa hivi hatujui kama ni habari za social media. Kwa kweli serikali imekwenda kuweka hilo ombi kwa nchi ya Chad kuomba jeshi na kuja kusaidia kuzuia M23 isiende kufika kwenye capital yake. Ila hapa leo leo magharibi tunakuja kusikiliza haja hatuja verify kusema kama hilo ombi linaweza kwenda kuja kukataliwa na nchi ya Chad, ila ni habari tu tumeona kwenye social media, inabidi tuichambue tujue ukweli uko wapi.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ukubwa nchi ile ilionao, ni wazo nzuri kwa DRC kuweza kuomba vikosi vya jeshi katika nchi ya Chad.
Jibu langu mtangazaji linaweza kuwa njia mbili, ndio wala hapana. Acha nianze kwanza na njia ya ndio. Ndio, ukiangalia historia ya Kongo, vita hivyo vilivyovitika zamani, hata wakati wa Mobutu huko 1990, 63 na 5 kupandisha huko juu, wakati tumekuwa na yale mambo ulikuwa naitwa ugawanyiko wa Katanga, ugawanyiko wa Kasai, tuliona hata serikali ya Zaire kwa ule wakati Mareshal Mobutu oso katumikisha jeshi za kigeni wa kutoka Morocco, hata hiyo Chad yenyewe ilikwenda kupita kwenye hiyo historia, hata Wafaransa kama sisahau. So kufuatana historia ya nchi haya tuliiona hiyo hali huko nyuma. Huenda kiongozi wetu Bwana Tshisekedi amekuja na kujiangalia kwenye historia, kwa juu kila siku anasema historia inatusaidia kujifunza lessons fulani, na hizo lessons unaweza ukazitumia kwa juu ya siku ya leo kwa juu ya kusaidia kuleta solution ya problem yote nchi inapatia. So kwa njia ya ndio inafatikana na historia ya vita vya Kongo kuanzia huko nyuma. Kwenda kwenye mkono wa kusema hapana, haiwezekani. Inasemekana kwamba Kongo kabisa ni nchi kubwa, na nchi kama ile iko na mali, na ni nchi yenyewe imejua kama ile mali tuliyokuwa nayo ni kama jinsi mtu iko na keki tamu, na kwa hiyo keki tamu kila mtu ataitaka, wajirani watataka kipande cha keki. So imebidi jeshi la Kongo lingepashwa kutengenezwa likuwe tayari kuchunga mipaka. Tuwe na intelligence moja yenye itakuwa nguvu kuelewa nani adui ndani ya watu wenyewe wanaotuzunguka, nchi zinazotuzunguka. So but hichi kitu kilikuja kinatuonesha kama utawala Kongo ni mbovu. Walida wote wenyewe wanakuja kutubeba, hawaji kujenga nchi, wanakuja kutafuta ni pesa tu, kulisha familia zao, kutia mifuko yao ijae, wauze manyumba Ulaya, na waje tena kuja kugawa raia kuhusu kikabila kinini, raia iendelee na pigana na wenyewe wanakwenda kujenga manyumba makubwa makubwa nje ya nchi. Kwa maana kitu tumejifunza ndani ya vita hii, kwa sasa hivi hali ziko nazo, tuko na njia mbili ya kuleta solution. Njia ya kwanza ni njia ya kwenda kwenye negotiation which Kongo na Wakongomani hawatakwenda kupata chochote. Njia ya pili ni njia ya vita yenye Kongo, nchi kubwa kama ile, inaweza ikamaliza ile matatizo kwa mara moja, na tukaenda kuweka amani na tuanze maendeleo ndani ya nchi. Ila ukichunguza sana huko ngambo ya vita, ukiangalia serikali yetu, ukiangalia diplomasia ya Kongo kuanzia vita imeanzika, ukiangalia huko nje, tunaonekana kama ulimwengu wote hautegemei na uamini uongozi wenye tuko nao ndani. Ukirudi ndani ya nchi, ukiangalia tena society yetu, watu wamejigawa. Pana wale watu wanasapoti Tshisekedi na pana wale wengine wanasema hakwende. Na ukiuliza juu ya nini unamsapoti, unasema bwana anatusaidia kupigana na adui, na adui wanakwenda kusema kama ni Rwanda, mtusi katoka Rwanda anakuja kuvamia Kongo. Ukiuliza watu wenyewe wanasema atoke, anasema wa bwana kaleta ukabila, kaja kutugawa. So kwa hiyo inabidi atoke na udikteta usiende kuingia kuwa mwingi kama jinsi uliuona wakati wa Mobutu. So hizo ndio ngambo mbili, Ila nchi kama Kongo kawaida hatungestahili kwa sisi kwenda kuomba msaada wa jeshi kutoka nje kufuatana na mali na vitu vya tuko navyo ndani. Utawala wenye tuko nao kuanzia mzee wetu Patrice Lumumba wakati tu aliondolewa, hatujakuwa na leadership yoyote yenye itakwenda kunyoosha nchi kama Kongo iende kuwa vizuri na Wakongomani waende kuishi maisha ya ukimya na wakwende kwenda kuila mali ya nchi yao.
Hivi unadhani tatizo kubwa katika vita ambavyo vinaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni nini? Ni siasa mbaya ambayo imeingizwa kwenye vita? Ni idadi ndogo ya jeshi? Ni mbinu kuwa ndogo kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Au ni kukosa morali katika jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Kwa mtazamo wako.
Kuona kwangu vita ya Kongo tuweze kuiangalia kwenye vipengele viwili. Kipengele cha kwanza kiko ni cha geopolitics na geostrategy, na kingine kipengele ni dynamic za ndani ya nchi peke yake. Mbio mbio ukiangalia dynamic geopolitics na geostrategy, vita vilivyo vinapitika Kongo ni vita vya uchumi, na hivi vita vya uchumi ni masuper powers ya ulimwengu wenyewe wanataka kukuwa na kontroli ya Kongo na mali yake ndani ya mikono yao. Kwa juu ukiangalia kwenye geostrategy na geopolitics panakwenda kuonekana kama pana competition katikati haya manchi ya Anglo-Saxon na Uchina na warafiki zake ndani ya Kongo. Kama unakumbuka hapa nyuma nyuma, mzee Biden amebakiza na siku 7 alikuwa hapo Angola Lobito kwenda kusaini ile inaitwa Lobito Corridor yenye itakwenda kutoka Angola Zambia kuingia Kolwezi kuchukua mali na kubeba huko. Sasa hii ndio hali yenye hiko vita vya uchumi, kwa maana Kongo kuanzia kwa historia mali yetu yanakwenda kuleta solution. Tumeleta solution wakati ya Bwana King Leopold amekuwa ulimwengu huko Ulaya, industry za kutengeneza mapine za mavespa na manini zimekwenda kutoka Kongo pale kuwaka uchumi. Mbio mbio vita vya pili ulimwenguni, bombe atomiki yenye imepigwa Japan imetoka Kongo. Kuanzia 1996 tumeona technology inakwenda juu, simu zinakwenda kubadilika, kompyuta za kila hali. Hiyo mali hiko kwenye Kongo. Leo tuko tunaongea kwa juu ya climate change, magari za kuzaa umeme iko hapo Kongo. Tunaambiliwa maji yatapunguka ulimwenguni miaka ya mbele, Kongo itakuwa na maji. So ukiona hali kama hiyo, nchi yetu iko strategic na iko na mali yenye iko strategic yenye kila dunia inaitaka. So kwenye geopolitics na geostrategy ni super powers zenye zinapigana huko juu. Sasa kurudi ndani sasa, dynamic za ndani na dynamic za region. So hizi super powers zinatumikisha sasa regional actors wa kuingia ndani kwa juu ya kwenda kufanya ku make sure serikali ya Kongo ibakie kuwa wiki, serikali ya Kongo ibadili kuwa fragmented kwa juu wa perimeter wenyewe wa kwenda kupora mali ya Kongo bila accountability. So kupitia sasa humo ndani wafanya siasa wetu, gisi nilienda kuongea kama tuna wafanya siasa wenyewe ni wa dealers, wanakwenda wenyewe ndio wanagawa society. Kwa maana kuweza vita kama hizi za uvamizi, inaomba viongozi wenyewe watakuwa na uwezo wa kusimama juu ya makabila, juu ya madini, kufanya raia yote iwe nyuma yao, kuitengeneza jeshi kuwa nzuri na kuipatia oda ya kwenda kudefend nchi. So dynamic za ndani kunakutana mambo ya patrimonialism, mambo ya nepotism, panakuwa mambo ya tribalism, panakuwa mambo ya clanism yenyewe inakwenda kuchana chana watu, na adui anaenda kuchukua sasa hili inaitwa siasa ya ukabila yenyewe inaenda kugawa watu na wanapata nguvu ya kuingia ndani. So kitu kikubwa ya kuzuia hiyo hali yenyewe iko natoka nje ni mpaka pale kwenye sisi Wakongomani na viongozi wetu tutakuwa ule uwezo wa kuenda kutengeneza ile society na kuenda kutengeneza viongozi bora wenyewe watatumikia ile nchi, hapana wenyewe watatumikia nchi za nje.
Unijibu kwa uchache kabisa, kama kwa sekunde 30 hivi. Suluhu katika vita ambavyo vinaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itatoka nje au ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kati ya Wakongomani wao kwa wao?
Asante sana kwa haraka sana. Ngambo zote panaweza solution. Kama wafanya siasa ndani ya nchi wataitika kuweka egos zao pembeni, wanasema tupiganie kwa juu ya nchi yetu, tuikae tuongee kimoja, tujenge nchi kwa umoja, solution inaweza ikatoka ndani. Lakini kila mtu akibaki kwenye ego yake, akikwenda huku, solution itatoka nje, tutakwenda kuimpoziwa na Umoja Mataifa. Kama uko na sisi tunawaambia Kongo irudi kwenye processes za Nairobi, irudi za Luanda. Kama viongozi wetu wataweka ile ego yao pembeni, wanasema tunaangalia Bendera ya Kongo, tunaangalia udongo wetu. Hata kama mimi na wewe tulikuwa na matatizo, tuikae fasi moja, tufanye ile truth and reconciliation, tukamatane, tuorganize society yetu, kisha tuface aggression yenye inatoka nje, yenye katiba ya Kongo kwenye article yake ya 63 inakwenda kusema wakati nchi inakwenda kuvamiwa, inabidi tushimame uzalendo wa kudefend maboda zetu.
Kapele Mutachi, mimi nikushukuru sana kwa uchambuzi makini kabisa.
Asante sana kiongozi.